Wa wale walifaidika na mbegu ya huyu mama. Vile mmesikia Tunai akisema, mimi ni rafiki wa hii familia wa siku nyingi. Safari ya urafiki na ushirikiano ya familia yangu na familia hii imetoka mbali na imekuwa ya muhimu sana katika safari ambayo tumepata ya kisiasa, ya uongozi na sisi pia kama binadamu. Nataka niseme kwa niaba ya wengi ambao pengine hawakufika, marafiki wa familia hii, marafiki wa Samuel Tunai, poleni sana kwa familia hii, poleni majirani wa hapa, poleni watu wa Narok. Sote tumekuja hapa leo ili tuweze kuunganika na kusherehekea maisha ya Mama Anna. Historia yake ni historia ya mambo mazuri. Alikuwa mtu mnyenyekevu, mtu mkarimu, na hiyo ukarimu wake ulionekana wazi kupitia kwa jamii hii. Many people here have testified to the generosity of Mama through Samuel Tunai. I can confirm that in my journey of friendship, in my journey of politics with Tunai, I can confirm that he is a generous person. He is a person who thinks about other people, and all times, whenever he can, he reaches out with support. Mimi nataka niseme asante sana kwa mama kwa sababu ya kulea viongozi hawa na pia kuwafundisha mambo mazuri, nidhamu, ukarimu na mambo mengine mengi ambayo imekuwa faida kwetu kama marafiki na kama taifa letu la Kenya. Huyu Mheshimiwa Tunai ni mtu wa imani pia. Mumesikia walishindana na kina Ng'eno na wengine, akakosa kiti ya mjumbe. Na sio rahisi mtu amekosa kiti ya mjumbe kwenda kutafuta kiti ya gavana, kwa sababu ile ya gavana ni ngumu zaidi. Lakini huyu Tunai alikuwa na imani. Wakati alinitembelea, alikuja mpaka Sugoi, akaniambia, rafiki yangu, mimi nasimama kiti ya gavana. Na alikuja na watu wachache hivi. Mimi nikamtazama nikamwambia, sasa hii mambo itakuwa namna gani? Akaniambia inawezekana. Nikamwambia okay, tuamini Mungu. Mimi nafurahi kwamba huyu muungwana gavana alikuja akawa gavana wa Narok na akaweka msingi mzuri thabiti ya uongozi na mipango ya maendeleo katika kaunti hii, mahali gavana wetu wa sasa Patrick na wale viongozi wengine wanajenga juu ya msingi huo. Kwa hivyo mimi nimefurahi kufika hapa leo, hata ingawaje ni siku ngumu ya majonzi, lakini furaha yangu ni kwamba nimefika hapa niwe kati ya watu ambao wako katika hii safari ya shukrani na kwaheri kwa mama wetu Anna. Najua kuna watu wengi walimjua zaidi kuliko sisi, lakini sisi wote tumekuja katika sherehe hii. Jana vile mumesikia, tulikuwa na nafasi ya kuongea na viongozi wa sehemu hii. Tumeongea mambo ya maendeleo ya sehemu hii, mambo ya barabara, mambo ya stima, maneno ya maji, mambo ya affordable housing, mambo ya markets. Hizo zote tuliongea jana. Mimi nataka tu niwahakikishie viongozi wa sehemu hii, kwa sababu Mama Anna alituonyesha kwa ishara na kwa bidii aliyokuwa nayo kwamba maendeleo ni ya muhimu. Mumesoma kwa historia, hata ingawaje yeye mwenyewe hakusoma sana, lakini alihakikisha watoto wake wamesoma, na kwa sababu hiyo tukapata nafasi ya watu ambao wanaelewa umuhimu wa maendeleo. Nataka niseme kwa niaba ya wengi ambao pengine hawakufika, marafiki wa familia hii, marafiki wa Samuel Tunai, poleni sana kwa familia hii, poleni majirani wa hapa, poleni watu wa Narok. Sote tumekuja hapa leo ili tuweze kuunganika na kusherehekea maisha ya Mama Anna. Historia yake ni historia ya mambo mazuri. Alikuwa Mkristo, alikuwa mtu mnyenyekevu, mtu mkarimu, na hiyo ukarimu wake ulionekana wazi kupitia kwa jamii hii. Many people here have testified to the generosity of Mama through Samuel Tunai. I can confirm that in my journey of friendship, in my journey of politics with Tunai, I can confirm that he is a generous person. He is a person who thinks about other people, and all times, whenever he can, he reaches out with support. Mimi nataka niseme asante sana kwa mama kwa sababu ya kulea viongozi hawa na pia kuwafundisha mambo mazuri, nidhamu, ukarimu na mambo mengine mengi ambayo imekuwa faida kwetu kama marafiki na kama taifa letu la Kenya. Huyu Mheshimiwa Tunai ni mtu wa imani pia. Mumesikia walishindana na kina Ng'eno na wengine, akakosa kiti ya mjumbe. Na sio rahisi mtu amekosa kiti ya mjumbe kwenda kutafuta kiti ya gavana, kwa sababu ile ya gavana ni ngumu zaidi. Lakini huyu Tunai alikuwa na imani. Wakati alinitembelea, alikuja mpaka Sugoi, akaniambia, rafiki yangu, mimi nasimama kiti ya gavana. Na alikuja na watu wachache hivi. Mimi nikamtazama nikamwambia, sasa hii mambo itakuwa namna gani? Akaniambia inawezekana. Nikamwambia okay, tuamini Mungu. Mimi nafurahi kwamba huyu muungwana gavana alikuja akawa gavana wa Narok na akaweka msingi mzuri thabiti ya uongozi na mipango ya maendeleo katika kaunti hii, mahali gavana wetu wa sasa Patrick na wale viongozi wengine wanajenga juu ya msingi huo. Kwa hivyo mimi nimefurahi kufika hapa leo, hata ingawaje ni siku ngumu ya majonzi, lakini furaha yangu ni kwamba nimefika hapa niwe kati ya watu ambao wako katika hii safari ya shukrani na kwaheri kwa mama wetu Anna. Najua kuna watu wengi walimjua zaidi kuliko sisi, lakini sisi wote tumekuja katika sherehe hii. Jana vile mumesikia, tulikuwa na nafasi ya kuongea na viongozi wa sehemu hii. Tumeongea mambo ya maendeleo ya sehemu hii, mambo ya barabara, mambo ya stima, maneno ya maji, mambo ya affordable housing, mambo ya markets. Hizo zote tuliongea jana. Mimi nataka tu niwahakikishie viongozi wa sehemu hii, kwa sababu Mama Anna alituonyesha kwa ishara na kwa bidii aliyokuwa nayo kwamba maendeleo ni ya muhimu. Mumesoma kwa historia, hata ingawaje yeye mwenyewe hakusoma sana, lakini alihakikisha watoto wake wamesoma. Na kwa sababu hiyo tukapata nafasi ya watu ambao wanaelewa umuhimu Wa maendeleo ja Enoosaen kwenda Kilgoris, alafu ipande mpaka Korgor. Hiyo barabara vile vile iwe katika priority list. Siku ile mtaenda kuongea wiki ijayo, mkiongea na waziri, mimi kama mtu ya kijiji hapa, mimi napendekeza hiyo iwe kwa list. Mtaongezea zile zingine. Tuko na ile barabara ya kutoka hapa Lolgorian naenda Aiton hapa Mararianda ipande mpaka ifike kule Lolonga, pia iwe katika hiyo orodha. Pengine haitafanyika kwa mwaka moja, lakini tutahakikisha kwamba it's part of our plan for the next 3-4 years tujenge hizo barabara na zingine ambazo majirani zangu wengine mtayapendekeza. Ni kweli mimi ni jirani wa hii boma. Sisi ni mimi na Tunai ni watu wa nyumba kumi moja. Tukiitana mkutano ya nyumba kumi, yeye ndio chairman wetu, tunapanga maneno hapo. Na tunasumbuliwa na kesi kidogo kidogo hapa saa zingine ya mpaka sijui nini nini, lakini tutanyorosha mpaka ishike laini. Na sisi sio watu ati tumekutana hapa. Safari yetu ilianza zamani. Watu wengi wa hapa Kilgoris ni watu tulikuwa pamoja kule Uasin Gishu, lakini wakatutangulia wakakuja huku na sisi tumewafuata, kwa sababu tulikaa huko Uasin Gishu pamoja. Ni watu wazuri, ni majirani wazuri. Sasa walikuwa wepesi zaidi kuliko sisi, wakatutangulia, lakini sisi tumefika sasa, tuko hapa pamoja. Mtatueleza baada ya hapa tunaelekea wapi tena? Tutaambatana tu mahali, kama tunavuka hii mpaka tuende Tanzania, tutavuka pamoja, si ndio? So safari hiyo ndio undugu tuko naye na watu wa hapa. So tutashirikiana namna hiyo tukiwa watu wa ndugu moja. Ile kitu mimi nataka nirudie, nilisema jana, tunataka siasa ya kuunganisha wananchi, siasa ya kugawana kwa mirengo na clans na nini na nini haiwezi kutupeleka mbele. Na tayari tuko na kielelezo. Huyu Tunai amechaguliwa kwa sababu ya uongozi alio nao, sio kwa sababu ya jamii ametoka. That is how we must look at leaders going into the future. That is how we are going to have a country not based on ethnicity and division, but based on unity and positive leadership. We must work together in that manner. Niliulizwa jana, kwa sababu niko hapa Lolgorian leo, niliulizwa mambo ya maji hapa. Nilikuwa nimeahidi mambo ya maji, lakini pale katikati wakati maneno ya Rega ilifika, wale watu contractor alijaribu kubadilisha materials ambayo tulikuwa tumekubaliana na yeye. Mahali tulikuwa tumesema iwekwe mfereji ya chuma, akataka kubadilisha iwe mfereji ya plastic. Na wakati nimefika juzi, nimemwambia hiyo story ya ufisadi mambo yake ni matatu kwa Kenya ya sasa. Hakuna mahali ya kupeleka mambo ya ufisadi. So tumerekebisha, na mimi nataka niwahakikishie kabla ya mwezi wa 8 watu wa hapa Lolgorian mtakuwa mnakunywa maji ile tumekubaliana na nyinyi. Hivyo hivyo watu wa Kilgoris, tuko na mradi ya karibu milioni 600 ya hapa na Kilgoris ya mji wetu hapa, na tuko na miradi mingine mingi ya maji na mambo mengine. Tutashirikiana pamoja na nyinyi. Malengo yetu ni kuhakikisha kwamba pia tunapanua mambo ya utalii, kuhakikisha ya kwamba mapato inapatikana zaidi, wageni wanakuja zaidi. Hata ile mambo ya visa tulikuwa nayo pale mbeleni tumeondoa, ili tuweze kurahisisha usafiri ambao unakuja katika taifa letu la Kenya, so that we can grow our tourism sector, and we have expanded opportunities Ololtua ambaye ni mmoja wetu katika area hii ndio PS anayesimamia hiyo kazi, na wanafanya kazi mzuri na wako na mpango ya kuhakikisha ya kwamba tunafaulu kama taifa. Citizens are equal before the law. Pia mimi nataka ni waeleze ndugu zangu viongozi wenzangu wa bunge, tunalete mapendekezo katika bunge la kitaifa na bunge la seneti ya vile tumepanga mambo ya uchumi. Saa hizi tunaendelea na mjadala. There is still, and I want to tell my colleagues, members of parliament, because Mama here was a very prudent person. There is still a lot of wastage in government, and we must deal with it. There are still many corporations, many government agencies that are not spending money as appropriately as they should. And in this year's budget, we are going to be very keen, and I want to ask members of parliament to work with us so that where we don't need money, where institutions can support their own budgets, we don't give them additional resources, but we make sure that we deploy every coin in Kenya appropriately and make sure that we are accountable in making sure that the resources of Kenya are spent properly. I must congratulate many counties who are working with us in making sure that they discharge their responsibility well. Nataka nimshukuru gavana wenu huyu Governor Patrick Ole Ntutu. Tumeshirikiana na yeye mambo ya community health promoters. Yeye amepanga vile watalipwa pesa, mimi nimepatia our equipment. Tumekubaliana vile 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 tutasonga hapa mbele pamoja. Na kwa sababu mama wetu Anna amekuwa mgonjwa miaka nyingi, niliketi chini na Tunai, akaniambia ile mamilioni imetumika kwa hii family, sio familia nyingi wako na uwezo ya kuweza kudhibiti mambo ya gharama ya hospitali, na ndio sababu tumebadilisha sheria Kenya kuhakikisha ya kwamba kila Mkenya apate nafasi ya matibabu katika taifa letu la Kenya bila kujali uwezo wao wa kifedha. Every citizen must have access to medical care and to health facilities without taking into consideration their financial ability. Na ndio sababu tumepitisha sheria na mimi nimekubali kwamba hata kama mambo ya matibabu ni kazi ya counties, serikali kuu tutatoa pesa 30% of all equipment we are going to pay as national government so that we can support counties. Na vile vile tutakuwa na program ambayo tutasaidia counties kama wanahitaji equipment, tutawasaidia kupata hiyo equipment. We will deploy national government resources and then they can pay over time. Wanaweza kulipa kwa miaka 5 au miaka 7, lakini huduma ya afya kwa wananchi ipatikane sasa. Hiyo program tunaanzisha next month, and I want to thank Patrick because he's already in that ecosystem, people who have agreed that we are going to work together for the benefit of the people of Kenya. Mwisho, huyu mama Anna alikuwa na mpango mzuri kwa watoto wake. Alihakikisha kwamba kuna chakula, alihakikisha kwamba wamesoma, alihakikisha kwamba wako na matibabu mahali walikuwa wanaweza na mambo yale mengine. Mimi nataka niongee na viongozi wenzangu pamoja na wale wote mumebarikiwa katika Kenya hii na mko na fedha ama mko na nafasi ya ajira. Sisi wote tuliopata baraka ya kupata ajira ama kuwa na uwezo wa kifedha, kwamba neno la Mungu kwa Mathayo Askofu yuko hapa. Mathayo 25 mstari wa 31 inasema kuna siku ya, kwa sababu kwa hii manifesto tunapanga vile tutazalisha chakula na mnaona vile tunapambana. Huyu mjumbe wetu Julius ameniambia anataka fertilizer iende Ang'ata kwa sababu kuna store. Mimi nataka tutakubaliana na wewe hapa kabla sijaondoka. Nasikia shida ya pale ni stima. Mimi nitakupatia mambo ya stima ndio tuweke stima, kwa sababu siku hizi fertilizer inagawanywa kwa mtandao. Unajua tumekuwa digital kidogo, tunasonga. So tutapanga hiyo. Lakini mimi nataka niwahakikishie tuko na mbolea ya kutosha, kwa sababu as a country we cannot continue to import food. Hatuwezi kuendelea kuagiza chakula ambayo tunaweza kuzalisha hapa Kenya. Nataka tukisimama, nyinyi mlio viongozi hapa na walio na uwezo, tunataka tukisimama mbele ya Mungu tuseme tulizalisha chakula Kenya, wale hawakuwa na chakula walipata chakula. Ya pili, tunataka tusimame mbele ya Mungu, nyinyi ambao tumesema tutoe 2.75% ya pesa yetu iende kwa matibabu, kwa sababu tunataka hata yule ambaye hana uwezo wa kulipa bima ya afya, katika ile sheria mpya tumepitisha, tumesema wale wananchi hawana uwezo wa kulipa bima ya afya, serikali ya Kenya kupitia ushuru ya sisi tutawalipia. Tumekubali ya kwamba wale wenye uwezo wa chini ambao saizi wanalipa 500 kwa mwezi, tutawapunguzia ije 300. Tumesema wale ambao wako na magonjwa haya ya kansa ama saratani, hypertension, diabetes ambazo zinasumbua watu na inasababisha watu kuuza mali yao ili kuweza kugharimia mambo ya hospitali, tumesema kama serikali kupitia kwa sheria mpya, hakuna Mkenya tena atauza mali yake kulipa gharama ya hospitali. Tutakuwa na hazina maalum ya kusimamia magonjwa kama haya. Kwa hivyo wewe ambaye uko na nafasi ya ajira, wewe ambaye uko na nafasi ya uwezo, usiwe mchoyo ukasema inakuhusu nini, ati wewe uchangie tuweze kumlipia yule ambaye hana uwezo. Kuna mahali inakuhusu kwa sababu utasimama mbele ya Mungu siku moja. Utaambiwa wewe ulikuwa na uwezo ya kucontribute 2.7% ulikataa, yule ambaye alikuwa mgonjwa hakusaidika, wewe utaenda jehanamu. Mimi nimewapatia warning mapema, sasa mjipange kutoka hapo. Vile vile tutaulizwa, tuko na vijana wengi hii Narok, tuko na vijana wengi Kenya, wamemaliza shule, wako na certificate, wako na diploma, wako na degree, lakini hawana ajira. It is our responsibility as a nation to have a comprehensive plan on how the young people of our nation watapata nafasi ya ajira ili na wao wajisimamie, wachangie katika kuendesha uchumi wa taifa letu la Kenya. Na ndio sababu hiyo tuko na mpango mara nne ya kupanga ajira ya Kenya. Mmoja wao ni affordable housing. Mimi nimesema narudi hapa mwezi ujao kuanzisha affordable housing ya hapa Kilgoris. Tuko na nafasi ya kujenga nyumba 5,000 Narok County. Tunahitaji vijana 10,000 wa kufanya hiyo kazi. Leo asubuhi nilikuwa na viongozi wa Meta Group ambao ni watu wa Facebook, watu wa Instagram. Tumekubaliana na wao vile wale wasanii na wafanyabiashara wengi wa micro, small and medium enterprise watafanya monetization. Sasa watakuwa wanaweza kupata pesa kwa biashara zao kupitia Instagram, kupitia Facebook, because we want to grow the whole around digital economy. Vile vile nimekubaliana na hawa viongozi, hata huyu Sunkuli, nimekubaliana na Sunkuli ya kwamba
In the next 4 months lazima tujenge ICT hub in every ward in Kilgoris.
Grateful to come and celebrate
The life of Mama Anna.
As a beneficiary of the friends that I have got from this family. So watu wa Narok,
Watu wa Kilgoris, watu ya kijiji hapa kwetu, nasema asante sana. Kuna mambo yale mengine mengi tutaongea tukipata nafasi ya jioni, siku nyingine hapa ukimalizana na mambo ya kupanga
Panga, tutakuja tuketi chini hapo tupange mambo ya kijiji.
mambo
Kwenu nyote, kwa watoto wa mama wetu Anna, familia ya Lokinai, poleni sana kwa kupoteza huyu mama kwa kanisa, poleni kwa
kwa kupoteza mmoja wetu kanisani na wale wote, nataka niseme kwa
niaba yetu sisi wote we are truly, truly.
we've come here to celebrate the life of Mama and to also pay our respects to the great contribution she made to our nation. Nimekuja na mke wangu, asimame tu awapungie mkono, anaitwa Mama Rachel Ruto. Zamani alikuwa girlfriend yangu, lakini siku hizi tunasukuma hii maneno pamoja na yeye na ananisaidia sana. Unajua mimi niko na bahati vile Tunai ako na bahati. Unajua Tunai mara alifaulu sana kwa sababu ya maombi ya huyu mama. Sasa na mimi nimebarikiwa mara mbili. Mama yangu ananiombea na sasa mke wangu ndio mwombezi zaidi. So mambo hiyo ndio unaona inatembea mzuri. Asanteni sana nawatakia baraka ya Mungu. Thank you very much. Mama yangu ananiombea na sasa mke wangu ndio mwombezi zaidi. So mambo hiyo ndio unaona inatembea mzuri. Asanteni sana nawatakia baraka ya Mungu. Thank you very much.
Basi asanteni, asanteni sana. Basi ndawaomba mketi tafadhali. Kwa fursa hii, Mheshimiwa Rais, ndakuomba tu tufanye mambo matatu ili tukamilishe ratiba yetu ya siku ya leo. La kwanza ni kutoa.